Wikendi.
Naam, tukisalia katika taarifa kuhusiana na masuala ya afya ni kwamba zaidi ya wagonjwa wa macho 500 katika eneo la Ilbisil kwenye kaunti ya Kajiado wamepokea matibabu ya magonjwa mbalimbali ya macho bila malipo. Usaidizi huu ulifanyika kwenye kambi ya matibabu iliyoandaliwa na madaktari wa shirika la Lions Club na ushirikiano na klabu ya Rotary Kitengela katika zahanati ya umma ya Ilbisil. Kwa mujibu wa madaktari waliowahudumia wakazi hao, idadi kubwa wagonjwa wa macho waliugua ukungu machoni, hali inayowatatiza kuona. Wagonjwa waliopatikana na matatizo zaidi watafanyia upasuaji katika vituo walivyoagizwa kufika.
And medical camp. We decided to come closer to the people, come interior and be able to reach the need there is for the eye surgery and eye problems. We have quite an issue with the eye problems in Kitengela because of the dust in Kitengela. So we're here to reach out to the people. And with these hard times, sometimes it may be difficult even to have the finances to see a doctor, but we're here to support the people and reach out to the community.
Kajiado County is facing an issue with cataract, and today, judging from the turnout of the community members who have come to receive our services, it's clearly an indication that this is an issue that needs to be addressed in this county.
Wametuletea matibabu hapa Bisil kwa sababu ya gharama ya maisha. Wameonelea kututembelea, kutuletea matibabu hii. Hii ni free medical camp na tunawashukuru. Watu wanatibiwa macho, watu wanatibiwa hiyo magonjwa mengine.